Cheki bro. Hmm? Wanawake wanatakanga nini?
Sasa ndio unafaa nikuulize unataka nini?
Mimi kitu wewe unataka aje?
Hiyo ni swali gani unaniuliza? Nataka aje, nataka nini? Hiyo ni swali gani unaniuliza? Mi ndo nafaa kwa nakuuliza unataka aje?
Una habari? Saseni. Niaje? Mmesubscribe ama hamna habari? Mmesubscribe? Yeah. Hamjui sura kama hii? Asalamu alaikum mami. Happy New Year.
Happy New Year.
Mambo bro.
Mko fiti?
Popo.
Kati ya mimi na nyinyi nani wageni sana hapa Nairobi? Juu kama hamjui sura ni nyinyi mnakosea sana.
Hmm?
Hamjaiona pale?
Ah,
Are you fan of TikTok ama YouTube?
Lakini kaa nishai kuona mahali.
Lakini wapi?
Hmm?
Wapi?
Sikumbuki lakini hizo social media hivi.
Yeah, niko hapo.
mimi naye sijai kuona.
Hapo ndo natesa mami, surely. Hata watu wakikusikia huko nje hatujaoni sura watashangaa unaonanga sura gani?
Ah.
Apart from yake that is, si mmetoka pamoja. Hii ndo kazi yangu.
Eh,
Kwa majina ya content creation inaitwa Big Man Stevo. Jina ya channel ndo hii. Channel watafutie. Ndio next time nisijaibisha ati sijulikani.
Oh.
hiyo ni poa.
Lakini pia leo tuko kwa county tour, tuna create awareness, watu waendelee kutujua Kenya nzima, ndio tuende international tour.
Mhm. Ah, inafaa hivyo.
Na tukasema lazima tugonge kwa barabara, tukuje hapa ama milango yenu pia mtu support. Ndio hii. Umesikia Comrades Flavour?
Eh, ndio basi nishai kuona mahali.
Ni sisi bana.
Mimi
Leisure.
sijai.
Nifikie hapo kwa internet sasa ndio unijue vizuri tafadhali tu. Hata mkubwa ni subscribe yetu, sina haraka tafadhali.
Umesema Comrade?
Flavor. Gonga tu YouTube Comrades Flavour.
Comrade. Hiyo.
Na tunaweza simama na hapa niwaonyeshe hii gari si wakanyage tu tafadhali. Correct, correct, correct. Na hii bell pia unaifinya. Nataka ukitembea bell inapiga kelele. Na mimi acha nikutafutie, usikuwe na wasiwasi. Hii ndo kazi yangu hii. Nalipwa kufanya hivi.
Oh.
Na silipwi kukuchosha.
Kama ni kazi yako.
Hii ni kazi yangu, lazima nichoke, nifurahie, nitembee.
Watu lazima watafute.
Kazi.
Mm.
Si afadhali hiyo kuliko kukua mwizi.
Eh.
Ah, iko tu sawa.
Na asanteni sana.
Ah, eh,
Tena secondly, we are on a intercounty tour. Tumekuwa Nakuru last time.
eh.
Sasa tuko Nairobi. One of the thing tunataka ku appreciate now watu hata kama mkuwa mnatujua before, sasa mko part of the family. Tulikuwa tuna celebrate 500,000 subscribers. Tuko journey to 1 million subscribers.
Hiyo ni poa.
And I'm glad mmeona hii face at 500,000 na
Ni God.
Wow.
mtaendelea kutuwatch hadi tufike 1 million. We do family content sana sana. Hatupendi watu wakidanganyana ama watu wanawestiana time.
Ni ukweli. Eh, si poa tena.
Because si poa mta invest hati yake pahali alafu in return anaonyeshwa dust.
Mm. Mm.
Yeah.
Tuna discourage sana single mothers na single fathers. Si juu ni vibaya, kuna ile inabidi, lakini kama ipo uwezekano, hatungependa watoto waachwe bila both parents. It is not a good thing. So if you can correct such things, tafadhali mna correct. Hiyo ndo message si ueneza na juu mshaingia pia part of the family. Mimi mkinipatia tu 5 minutes
Mm.
ni challenge kidogo tu, mnaangukia mbuzi ya Easter ikuwe part of celebratory team yetu.
Mm.
Lazima watu reward watu Easter ama holiday. This time ni Easter, Valentine ilikuwa holiday, ilikuwa siku ya mapenzi, watu walifurahia.
Mm.
Easter inakaribia, niko very sure unapenda mbuzi choma.
Mhm. Baya sana.
Kabisa.
Kwanza ribs hapo mambo yangu hayo.
Unajua siku ya mwisho alikutolea mbuzi choma ni siku gani kwanza man?
Amekawia.
Ah, yeah. Boy child pia kazi yetu ni kuwarn boy child to take care of their families. Siku hizi msisahau, siku unaoa msichana uko na mtoto wake,
Ai,
Eh.
usioe msichana mkishazaa unamsahau juu unaona hakuna pale anaweza enda.
namshukuru najaribu, unajua ni kujaribu jaribu.
Unajaribu uchumi pia naelewa saa zingine ni ngumu, lakini unakazana hiyo kidogo unapata, mna share.
Uchumi pia ni ngumu so tunajituma eh. Mm.
Is a good man.
He's a good man.
Nataka tuongelelee mbuzi haraka haraka, mimi niwaachie time msonge.
Sawa.
Mko sawa na si lazima tu msemange kwa kamera hii, hakuna kuisema mbali. Juu reason number one, we are doing what is called intercounty tour na ni documentation. Watajuaje nilikuwa Nairobi nisipokutana na watu wa Nairobi? Kati ya Nairobi na Nakuru wapi nzuri vile unaona?
Nairobi.
Watu wa Nakuru pia walikuwa wanasema hapana, si nyinyi mnajichocha tu.
Na asia tujichoche.
Mkuu, unaona wapi kuzuri? Nini Nairobi ni kuzuri? Hii tusimame hapa tumarket hii Nairobi yetu. Ni nini kuzuri na hii Nairobi yetu? Yenye kujeni tu juu. Mami akuwe juu kabisa, ndio hiyo hype itoshane na ya sisi.
Nairobi kila kitu
Mimi nikuwe chini.
ndiyo tutoshane.
Eh, sasa watu watoshane hivyo at least.
Nairobi ni kuzuri. Eh?
Reason one,
Kuna opportunities, alafu mambo na like unaweza lea familia yako huku Nairobi, unaona?
umeenda Nakuru ukaona hata huwezi lea familia vizuri.
Sijaenda lakini sasa si huku ndio na prefer.
Oh.
Eh?
Mami, wewe mbona unadhani Nairobi ndi kuzuri?
Ai, mi napenda Nairobi juu kuna vitu mingi. Nakuru haina vitu mingi sana kaa huku Nairobi.
Unajuaje? Na majaka Nakuru.
Ai, mi niko tu sure hivyo, sijui labda ni venye mi nimezoea Nairobi.
Eh, unajua pia ni pale mtu amezoea.
Eh, I guess ni venye tu msee amezoea.
Na ukipata transfer tu maybe huko God willing, it's not a bad place though.
Lakini sasa si unajua hiyo itakuwa ya shughuli za kikazi hivi.
How many years down the line na yeye?
2.
2 years.
2 years.
Ah, si mbaya. Unajua kila journey inaanza tu mdogo mdogo. So far, is it something unasema parenthood unaweza ni advice niingie ama nisi?
2 years itakuwa rahisi. Ah, parenthood ni kitu mzuri bro.
Niambie tu ukweli, kama ni ngumu, kama ni ngumu usinidanganye.
Ni kitu mzuri though si rahisi. Unajua you should take the challenge. Eh? Eh, you have to be a man enough to take that challenge.
Mtoto mlipata kimakosa ama mlipanga? Kwa sasa nasikianga watoto wa watu wanampata kimakosa ndio mnaacha wanateseka sana. Mlipanga mami ama ilikuja tu?
Haikuwa ya makosa, tulikuwa tumepanga.
Mlikuwa mmejipanga vizuri.
Eh,
Motherhood inakupeleka aje? Na nataka ni advice wasichana wadogo wenye wanaingia motherhood. Kama ni kurahisi waambie ukweli.
motherhood iko tu, motherhood iko sawa. Ukipata yani ule mtu ako responsible iko sawa, lakini ukipata mtu
Deadbeat.
wenye tu anataka kupea mimba naende But mimi on my side mi siwezi complain juu ananifanyia ananilelea mtoto vizuri.
Kila kitu iko sawa.
Eh,
Mahari ameona nyumbani ama bado?
mahari naye hatujanini, but at least anajua wazazi wangu.
Mahari tunapanga.
Uko sawa. Sasa ndio maana lazima unge piti ya kwanza kwa daktari wa mapenzi kama mimi kabla ulipe juu.
Tunapanga, unajua mahari pia si kitu ya kurush. Mhm.
Mara mingi pia wanaume wengi wamepeleka ng'ombe wakapatiwa ng'ombe moja kubwa.
Mm.
Sisemi bibi ni ng'ombe, lakini saa zingine unaweza peleka ng'ombe nyumbani.
Eh, huyu si ng'ombe huyu.
Eh, 'cause unajua pia kuna wasichana, tuambiane ukweli, hapa hapa Nairobi tu wenye wamechosha watu nyumbani.
Mm.
Ukienda ukiwachukua hata wazazi wanapiga makofi wanafurahia, si ni kweli?
Really?
Mm.
Pia kuna wanaume pia wamechosha, wanasema ati heri wapate bibi ndio watulie, lakini sisemi nyinyi mko hivyo.
Tutulie.
Mimi I hope unajenga bwana yako, you are supportive, unamwambia
Mi am a supportive wife, hata yeye anajua,
Mm.
tuseme kama anajua labda ajui.
anajua
Eh, najua ni mzuri huyu, ananisupport like anajua role yake kama wife, unaona?
Eh, ni mzuri. Wow.
Unajua kuna kupata msichana alafu akose kukuwa wife. Sawa, huyu sasa ni wife, ana play role yake safi.
Wow.
Eh, ukifika nyumbani kama chakula nakula, na hakikisha uko na peace of mind, na hiyo ndio goal ya mwanaume yote, si ndio?
Hivi leo ukipata umegongewa na mko na mtoto mmoja, utafanya nini ndugu yangu?
Mm.
Hiyo kitu nauliza watu, watu gongewa, watu gongewa.
tuwezi gongewa. Eh, babe
Mm.
Mrashi anaweza amua ahamie huku.
Ajibi.
unaweza huwezi na mimi siwezi.
Okay, tuseme tu by bad luck, sisemi unaweza gongewa.
Mm. Una,
If you learn that your wife slept out.
unajua
Kwanza nilikuwa nauliza hii swali na mnisaidie kujibu juu nimeuliza hata watu previous.
mm-hmm.
Between women and men, kina nani wakicheat ni worse na mbona?
Mm. Nani anze, mimi ama huyu?
Women first.
Ladies first.
Wanaume,
Mbona? Uko tu sawa, sema jibu yako, hatuna shida.
wanaume juu Mwanaume akicheat ni mbaya juu sasa unaona nimeacha vitu mingi sana ndio nikuwe na yeye, time yangu nimeharibu, nimeacha vitu nilikuwa nafanya juu yake, juu nampenda. Sasa unaona atakuwa ameni waste sana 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 akinicheat.
Yake ajaribu time akikaa na wewe. Ah, mi nasema hii mkikaa huu unaona yeye ajaribu time. Because na assume mkikaa wote mkiwa young kila mtu amesacrifice.
Kila mtu atakuwa amewestia mwingine time. Like mi kitu naweza sema, hakuna mtu ni better kuliko mwingine. Kugongewa ni kugongewa. Like cheating is cheating. Kama mtu ame break trust, trust is broken once and for all. So sidhani kaa kuna mtu ni better kucheat kuliko mwingine ama ku break trust yake ama loyalty.
Sasa umeleta the good term called loyalty. Hiyo ndio show tunafanya sana sana. Sasa kama hujai tujua, hiyo ndio tunapenda kutest. Loyalty una test kwa couple with the main intention ya kutopimana, kutowastiana time. Kuna kitu mbaya kama umewe invest roho yako kwa mtu akupenda. Hakuna kitu mbaya kama una expect mtoto mwenye si wako, ama kama unalea mtoto si wako. Juu mara mingi hizo ni siri za wanawake, na nimeona wanaume wengi wakifanya kitu kama hiyo. Wewe tu unaambiwa I'm pregnant, wewe unachukua role na unasonga nayo. Yote tisa kumi, tuongelee mbuzi, tukiongelelea loyalty. Tunapenda tunaangalia simu yako, simu yako mbele ya mama, simu yako mbele ya mzee. Tunaona who is loyal, who is real, who is fake. Mnajijua zaidi. Kama umejiamini, mimi niko, tuongelelee mbuzi.
Ah, vipi si tufanye kitu tuchukue mbuzi.
Utaanza na yeye ama mimi?
Mnaleta tu simu wote, naanza na nyinyi wote mara moja. Nikiona makosa pahali, mimi ni snitch, sikubembelezi, naisema vile.
Haya, acha nikuwekea light vizuri.
Na mimi umesema bwanako vipi?
My love.
Sitoke from your love to kitunguu huku mbele. Tuke kunaendaje?
Haiwezi. Haiwezi.
Kigongana huko nje utamwacha.
Kwani roho yako inadunda? Eh?
Ah, mi niko sawa, mi niko sawa.
Inadunda hebu?
Si unasikia niko sawa?
Umesikia ikidunda?
Ah,
Naona tu yani,
mi niko sawa.
Hata sisi tumweke kwenye mdundo yetu ya simu sasa.
but I know he can't cheat. Si ndio babe?
I got you.
Mbona si cheat? Na he has everything that every other man has.
No.
Lakini mi na trust demu wangu.
It's allowed to trust your partner. Hata mi ningekuwa wewe ninge trust.
Eh, watu wanafaa tu wa trust partners wao. Na hivyo ndio marriage itawaka.
Okay. Acha tuone if she's trustworthy. Oh no. Now, Sumash. So kuat. Wet. Hizi ndio vitu mnaandikia wanaume. BNB. Lodging. Protection. Abortion. Infection. Collateral. Fetal. Condom. CD. PUSSY. BIC. Unaona vile tunazitafuta karibu zote. Lodging, BNB, conserve, pregnant. Is. Okay, sawa. Lips.
Sina ubaya, mimi naweka tu words zangu zote. Kukienda vile kumeenda ni sawa. Niweke password.
Imezima tena.
Si, inajua niko hapa karibu sasa.
Ndio hii.
Inanisumbua ku. Umesemaje bibi yako?
Angalia hapo babe.
Oh. Wewe tu unatumia hii simu, si ndio?
Eh. Na maybe yeye sometimes, lakini yeye si sana.
Si sana in him or in her. So simu yako light iko chini. So lazima nikuje tu miwani. Bwana, nikiona kitu lazima niite mama miti tuongee kama watu wakubwa. Sitoroki, niko tu hapa. Nisaidie tu na nje. Si mna trustiana. So kitu nimemwambia you can just come and explain to him.
I trust him.
Si kitu mbaya. Kuja tu, kuja tu mami. Hii lazima nikuite kando juu mimi sijui kufavor. Na pia si plan kujua kufavor. Nikipata nikiona kam naona this sio wine. It's you naughty girl. You made me come like crazy. Tupande juu tuone who is this making your husband come like. Nimeacha kiza Fred hapo kwa shop. In case he ask, alafu huyo mama ako na usoro sana. She loves asking silly and unnecessary question.
Uko serious ama?
Ati don't mind him pia Fred alinishow the same. Uski nilifika on time. I thought ningepata jam but Muthaiga was clear all the way to town. Ulipitia home ati zi singepitia huko. After serving me well the whole night, hiyo nguvu ningetoa wapi ya kupitia home? That was heavy. Enyewe girls can ride.
We?
On. Hata huyu akajibu tu we, si unaelewa tu hii mambo though it was your fault umenieka dry spell ya 3 days. That was long. Long like a damn fucking dick. Anyway, we fika wera, mi naenda kulalisha maumivu kiasi before niende shughuli. More love babe, but thanks to enjoy your day. Talk later.
What?
Wacha nikunywe breakfast. 4th February. Baby, happy Valentine's boo. Too many more years of love, but I'm waiting for my flowers. Wezi ni fuck na ukose kutuma maua. Definitely maua yako iko, nikitoka job you'll get them. Natoka leo saa 7, nitakuja kwako direct. I miss your wet crack. I thought unaenda out na mama Christine. Siendi, I told her sina pesa. Kazi yake ni kelele. Pesa niko nayo nitabuy keki ya mtoi. Unajua 20th ni birthday yake. Actually her first ever birthday. Ati she told me jana ati tulikuwa na yeye kwa ile. Tunakuja kukushow more nikikuja. Morning love. Good morning to babe. Naumwa na cramps. As fuck leo. Sioni nikifika kazi nitaomba huyo madamu wa salon ruhusa.
What?
Naumwa na kiuno na mgongo. Ati sorry my love, nitakucall later, niko busy leo, tuko field. 19th February, kesho nitakuja. Mama Christine has called me nikuje kumhelp na kazi 1 2. Ati that's nice. Kuna kakitu nimekuwekea hapo, see you kesho and if umalize kunyesha I'll show you how we shall sneak. Tufanye zetu. Ati definitely, but asijue anything at all. Tawezi jua, trust me. Ati good, see you then. 21st February, hebu ni call, kuna shida au umenishtua? Hakuna shida babe, ni vile kuna something I wanted to ask you but tutaongea face to face. Ni sawa. Nilikuwa nimeshtuka ya ukweli. Unajua we misbehave jana, naogopa tushikwe na anyone. Hajua about that, tusiogope, kila kitu iko fine. Hadi huko chini kuko fine juu ulinikula poa sana.
Wa?
Ama ni wine ilifanya. Sema zi, sio wine.
It's you naughty girl, you made me come like crazy.
Achia hata tu hapo, yani nimeshachoka.
Yeah, the same thing you did, ulinibeba juu juu. Mimi hivyo ndo unabebanga Mama Christine, unambeba. Story for another day. But sijaimbeba and you know why. Huyu akacheka. So Sara huyu ni mtu anakujua. Wewe ndo Mama Christine, si ndio?
Mtoto wangu anaitwa Christine ndio nini. Sarah ni my best friend, imagine.
The apple does not fall away.
She's my
Kuja tu tumuulize. Na hii advice mingi mnanipatianga na watu wanacheat. Shirati ni constant. Bro, sina ubaya. Mimi nimesomea tu mama kitu nimepata hapo. Lakini kama uko na maulizo unaweza muuliza na hii ikuwa evidence ati siku kuwekelea kitu ndio hii.
Mbona unaniangalia hivyo?
Sarah.
Sara amefanya?
Sarah.
Amefanya.
Sarah my best friend. Mnakulana na Sarah my best friend, babe.
Ah, babe, nini sasa?
Ah ah, usiniite babe.
Si usikie.
Sawa?
Sara amefanya nini?
Usijaribu kuniita babe.
Sara amefanya nini? Si unionyeshe nione.
Nini hapa mnaambiana na Sarah?
Wapi hapo?
Acha kujifanya nini mnaambiana na Sarah?
Babe.
Ah ah, please usiniite babe, sawa?
Si usikie. Si usikie basi ni
Usijaribu kuniita babe.
Babe.
Sarah my best friend. Sarah.
Siwacha basi.
Ah ah.
Sasa mbona unaambia watu mambo yetu?
Sasa nini?
Si tuende tu tuongee hii mambo kando.
Hiyo si kuambia, imepatikana. Nimemwambia. Mi nilikuwa najua mambo yako na Sarah.
Cheki.
Nilikuwa najua mambo yako na Sarah.
Sasa hii ni mambo gani umeleta?
Mimi sijakaa si nimekuonyesha basi.
Ah, ah, mi najua alikuwa na, mi nilikuwa najua mambo yenu na Sarah.
Si hata yake nimeangalia tu hivi.
Umeangalia simu yangu kuna kitu umepata?
Mimi unajua naangalia honi kama nini na nimepata hapo.
Sasa
Ah, usiniambie sawa, usijaribu kuniambia.
Ulikam several times.
si basi wacha kuanika mambo yetu mbele ya watu tu.
Na nika nini?
Mbona unaanika mambo yetu mbele ya watu? Eh? Si utulie tu tuende tuongee hii mambo sasa tutafanya aje?
Twende tuongee nini? Twende tuongee nini? Tunaambiana nini? Sarah, Sarah of all the people.
Sasa mimi tu sina ubaya. Kwanza hizo ni nini bro sasa umeleta?
Si hizo ni nini?
Eh?
Hizo ni swali gani unauliza? Kitu umepatikana ukifanya?
Cheki bro, hakuna kitu sifanyangi udem.
To hell.
Huyu bibi yangu sina kuprovidea kila kitu.
Ah, so so
Hmm? Sasa mimi sijui mmeenda wapi mkatoa hata Sara
kwani hii si nini yako? Hii si simu yako?
simu yangu, lakini sasa tufanye aje?
Ama unataka kusema unajaribu kumaanisha nini?
Ah, ah. Sawa, tufanye aje?
Hakuna kitu tunafanya.
Babe, si unisikie.
Babe, nani babe? We, we.
We ni mamadi ya mtoto wangu.
So Sarah, si ungetafuta hata msichana mwingine huko nje?
Sasa
Sarah my best friend. Sarah my best friend ndio unanicheza na Sarah. Ati mama mtoto, mama mtoto inamaanisha nini?
babe, nakupenda.
Kwani mimi ndio wa kwanza kuwa mama?
Si hata mi nakupenda, si hata wewe unajua mi nakupenda na nakuprovidea kila kitu.
Ah, we, please. So,
Hmm? Hiyo inafaa kuwa enough.
so
Enough for you. Hmm?
yani mimi nikikuomba pesa unasema hauna, hauna. Imagine nikimwomba pesa yeye uniambia hana, hana.
Lakini babe, si unajua,
Juu namuelewa, juu nampenda, I don't mind. Lakini unaona hapa anatumia Sarah pesa.
lakini si ni once tu nilimtumia pesa.
Ah, shut up. Once, once, once nini?
Ni once tu na alikuwa na shida akaniambia nimtumie. Sasa nisisaidie mabeshte zako.
Shida akikwambia alikupea vizuri.
Babe, tafadhali, si usikie.
Babe, usijaribu usijaribu na usinijaribu, sawa?
Tafadhali. Tafadhali babe.
Usinijaribu. Unajua unijui vizuri, unijui kabisa.
Tafadhali si usikie. Sasa ona una cause drama mbele ya watu bure.
Unanisikianga, sawa? Watu nini? I don't care and I don't give a fuck. Watu wa gani?
Si wa, basi nisaidie simu.
We, nikusaidie simu ufanyie nini? Nikupe simu ufanyie nini?
Babe, nielewe tu, nielewe tu.
Usijaribu kuniita babe, niite na jina yangu ama uniite Mama Christine, sawa?
Lakini si wewe ni mama ya watoto, mtoto wangu, sasa tutafanya aje?
We, mama, we, mi si wa kwanza kuwa na mtoto. Sawa?
Nipe tu chance nikuelezee.
Nikupe cheki. Unajua mi sipendi mambo. Sarah, Sarah my best friend. Valentine mimi fala niko kwa nyumba nimekaa, lakini wewe uko na Sarah.
Tu umeniletea shida.
Unanidanganya, oh, sina pesa, sina pesa, niko busy work, I'm busy working, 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 mkifakiana na Sarah.
Hiyo day kulikuwa kumenyesha.
Day nini? So juu kulikuwa kumenyesha.
Singefika home hiyo day.
Au wanaume wengine wote juu kulinyesha hawakukuja kwa manyumba zao.
We niambie kaa walikuja. We unajua kama hao wanaume wengine walifika kwa manyumba zao?
Mvua haiwezi fanya ukose kuja kwa nyumba. Kumbe unanidanganya. Ti babe, niko kazi, kumbe wewe mwenyewe uko na Sara.
Lakini babe, si usikie?
Sara my best friend. Hey, So what?
Tumetoka mbali na wewe.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali wapi?
Tangu tukutane tu.
Me I don't care.
Sikubali tu utulie, tuende tuongee mambo nyumbani alafu ishe.
Ah, I don't care. Nitulie nini? Nitulie nini? Nitulie nini? Unajua unanionanga kwa nyumba juu na kuheshimu, unaona mimi umenichokesha by the way. Sara. Unaona unaniangalia hivi mimi na huyo Sara mwenye anasema. Huyo Sara hata tu she's not of my level. Kitu ya kwanza Sara mwenyewe ni mkonde kabisa. Hebu niangalie mimi. Niangalie mimi. Tu Sara hapa akiletwa hapa hata tashtuka. Hey,
Si sorry basi hata.
Sorry ya nini? Sorry ya nini?
Sorry, babe, tulia tuende tuongee mambo ishe.
Please. Twende tuongee, twende wapi?
Sasa hatutarudi nyumbani.
Siwezi. Siwezi.
Sasa babe, tafadhali si usikie tu hii mambo nakuelezea. Tuende tu tuongee kando, hii mambo ishe.
Hizi message Siendi, sawa.
Tuende tu
Siendi. Siendi haki nani kama Mungu ndo alikuleta. Hivi ndo umekuwa unanidanganya mimi, kumbe mimi ni fala niko hapo na kana wewe ati nakuelewa, kumbe hakuna kitu naelewa. Kumbe unaniharibia tu wakati wangu.
Cheki bro. Wanawake wanatakanga nini?
Sasa ndio unafaa nikuulize unataka nini?
Mimi kitu wewe unataka aje?
Hiyo ni swali gani unaniuliza? Nataka aje, nataka nini? Hiyo ni swali gani unaniuliza? Mimi ndo nafaa kwa nakuuliza unataka aje?
Si mimi nataka tuende tuongee mambo ishe Maisha gani, babe?
Hiyo ndio maisha umejichagulia. Sara.
Maisha gani? Babe, nakupenda na hata wewe unajua. I do everything for you. Kila siku naamka naenda job.
Ati anainuanga anainuanga mama Chris.
Hadi siku zingine naingia night shifts.
So hizo ni jukumu
Ndio nipate pesa, tulipe rent, tulipe bills, tulee mtoto wetu. Alafu saa hii sasa unataka kunifanyia.
Hizo ni vitu unafaa kufanya. Sara sasa hizo kwa hizo vitu zote Sara hapa ametokea wapi kama unafaa kutafuta?
Babe, tafadhali.
Usijaribu kuniambia hivyo venye unaniambia. Unasikia? Usijaribu na usinijaribu.
Basi nirudishie simu yangu.
Hebu angalia hata labda pia bado ako na wasichana wengi, hata labda si huyo Sara peke yake.
Cheki bro, umeona mwingine hapa?
Wewe nimesoma tu moja, siwezi jua, unajua mimi nikisoma moja mingi.
Sara.
Babe, tunaweza tu ongea hii mambo.
We, na usiniite babe. Nimekwambia niite jina langu ama niite Mama Christine.
Sawa Mama Christine, for the sake of our child.
Child mgani?
Christine.
We.
Sasa mtoto
Ah, wacha kunipigia kelele. Mtoto nini? Mtoto kwa nini ndo amekwambia uende ucheat? Mtoto ndio amekwambia uende ukae na Sara.
Kubwa. Endeni tu msolve home. Si waste time ya kwenda kazi. Ende tu msolve home. Ameshajua ukweli.
Tuende tu tusolve mambo nyumbani.
Unanidanganya. Kwanza wacha nikwambie kenye inaniuma ni hiyo ya tarehe 20, siku ya birthday ya mtoto amenipatia 1K. 1K inaweza fanya birthday ya mtoto? Honestly, 1K inaweza fanya birthday ya mtoto? Iwezi. Alinipea hiyo 1K akaniambia hii ndio pesa yako nayo. Juu mimi namuelewa na nampenda, nikafanya nini? Nikaelewa. Nilikuwa nimejisavia pesa yangu ya chama 4K. Hiyo 4K nikaongeza zikakuwa 5K. Juu niliona itatosha, nikapiga mabeshte zangu. Nikapigia beshte yangu mwingine anaitwa Irene. Nikamuuliza, Irene, unaweza nipea loan? Akaniambia ana. To make the matter worse, nikapigia Sara huyu best friend mwenye anasema best friend. Nikamwambia Sara, nisaidie na 2K. Sara hakumind. Alinitumia. Kumbe hizo pesa zenye Sara ananipea ni pesa zenye huyu mjinga anampatianga.
Sasa tena unaniita hadi mjinga.
Ah, cha kuniambia, unaniambia nini?
Lakini si birthday ya mtoto tulifanya tu vizuri.
Birthday, birthday ulifanya na pesa yako. Ulifanya na pesa yako.
Hiyo birthday 1000, 1000 itafanya nini? Hiyo 1000 itanua keki ikuje inunue hizo vitu.
Babe, si tu
Jaribu kuniita babe juu I'm not your babe, tafadhali.
Sawa Mama Christy.
Ndeni tu msome.
Tuende tu. Tuende tu tuongee.
Nisaidie tu mic.
Babe,
Tafadhali.
Babe, si usikie. Si ukubali tu tuongee.